Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ilianzaje hili wazo mpaka ukafikia hatua ya kuzindua televisheni hii?
Mimi ni mfanyabiashara katika sekta ya mifugo na nimekuwa kwenye hiyo sekta kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 16. Nimeona kuna changamoto za mawasiliano kati ya wakulima na serikali, lakini pia wataalamu na wakulima au serikali na wakulima. Kwa hiyo nikaona kwamba lazima nianzishe chombo ambacho kitasimama katikati na kuweza kufikisha hizo taarifa za aina tofauti tofauti katika sekta.
Ilikuchukua muda gani ulipopata wazo ukasema kwenye utekelezaji wake mpaka hapa leo, imekuchukua muda gani?
Wazo la kuwa na online TV ni kama miaka 3, lakini miaka 2 ndipo nilipoanza kuwekeza katika brand na katika ofisi na kuifanya ofisi iwe kama ofisi.
Maswali yangu mawili ya mwisho ni kuache ukapumzike. Ni kwa namna gani hii television inaenda kuwanufaisha wakulima na wafugaji? Kwa maana ya kwamba wafugaji na wakulima watapataje nafasi ya wao kujitangaza kama ambavyo television imelenga?
Nafikiri umeona kuna wakulima ambao tumewazawadia leo. Hiyo ni sehemu moja ya kazi yetu kuibua wajasiriamali walioko vijijini ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo huo ni mfano umeuona leo. Tumewazawadia laptop kila mmoja wao kwa ajili ya kuanza kujifunza na kuweka habari sahihi. Kwa hiyo VOAG itafanya kazi yake na ikiangalia zaidi innovation, jinsi ya kupeleka message, na tutazingatia sana katika maadili na kupeleka message sahihi.
Neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia wakulima, wafugaji na wavuvi wanaokutazama sasa hivi, unawaambiaje?
Mimi nafikiri wachukue changamoto kama opportunity ya kufanya biashara, kwa sababu palipokuwa na tatizo ndipo ambapo ukipata fursa ya kulitatua lile tatizo, mara nyingi linaweza likawa tatizo ambalo ni tatizo linaloweza kukutoa kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine.
Na nafasi yako ya kuwakaribisha, nimekupa dakika za kuwakaribisha wakulima na wafugaji.
Nawakaribisha wote wajisikie huru. Hii ni platform yao, lakini pia tunaomba tupate support kutoka kwa online TV nyingine au media houses nyingine, kwa sababu sisi ni wageni, ndio tumeanza. Kwa hiyo tunategemea support kubwa kutoka kwenu, lakini pia tunapenda kutoa shukrani kwenu Global Publishers. Hatukuweza hamkutupa changamoto nyingi, mmetukubalia, mmetuvumilia, tunawashukuru sana.
Karibu sana. Makao yenu makuu yako wapi?
Makao makuu yako Sinza Kijiweni, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima.
Asante sana na nikutakia jioni njema na nikupongeze tena Madam Elizabeth.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV na VOAG TV, tumetoka kumsikia Madam Elizabeth Swai, yeye ndo mkurugenzi wa hii Voice of Agriculture, na ameweza kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo aliweza kupata wazo na akali-implement wazo lake kwenye kulifanya liwe yani ametoa wazo akalifanya likawa hatua, na mpaka sasa hivi tumekuja hapa, na of course ni television ambayo kwa namna moja au nyingine itaenda kuwasaidia sana wakulima kwenye kuwasiliana wao na serikali, wao na wateja wao, na wao na watu wengine ambao ndo wateja wao, ndo wadau wao, na lakini pia wanapata ile mawasiliano ya karibu zaidi kati yao na serikali. Serikali itajua kuna mkulima yuko sehemu fulani, kwa namna moja au nyingine anahitaji kuwezeshwa, anahitaji kusaidiwa na anahitaji kubebwa au kushikwa mkono. Tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na televisheni hii, na sasa hivi tumetoka kuzungumza na Madam Elizabeth Swai, tunaendelea kuzungumza na wadau wengine. Usiende.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.